Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya zile kuhusiana na zile video ambazo zimesambaa sana sasa hivi mitandaoni. Ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana na video ambazo video hizo bwana zinamuonyesha Harmonize Konde Boy akiwa anazungumza na mwanadada ambaye inasemekana kwamba mwanadada yule ni Paula Kajala. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kutokana na hilo sakata basi kumekuwepo na nyimbo ambazo zimekuwa zikitolewa kila siku, yani huyu anatoa nyimbo hii, huyu anamsema huyu, huyu anamjibu huyu. Yani imekuwa ni kwamba tokea zile video zisambae na kwamba Harmonize yeye akaja akatoa ngoma na then vile vile Rayvanny akaja akamjibu Harmonize. Harmonize alitoa Wabaya, Rayvanny akaja akajibu Kaa Kimya, and then Ibra akaja kutoa ya kwake Hayakuhusu. Pia vile vile huko Baba Levo naye pia akaja na ngoma yake inaitwa Hamomavi. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli mitandaoni sasa hivi, kila mtu anamsema mwenzie, yani ni kwamba imekuwa timu sasa zimekuwa zimepamba moto na mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli. So watu wengi sana wameingilia kati hili swala, kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na hii situation ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni ambayo imekuwa ni ya moto kweli kweli. Ni moja kati ya habari ambazo zina trend zaidi leo, ikiwa ni kama siku ya tatu hivi. Habari ni hiyo tu zaidi ya zile conversation tokea conversation ziwe exposed kutoka kwa Rayvanny, ambapo conversation zile zilikuwa ni za Harmonize na Paula, and then zikaja video. Sasa hapo ndipo mambo yakawa moto zaidi, na Harmonize alishasema meneja wake, meneja wa Harmonize alishasema kwamba hii issue kama video zikivujishwa basi moja kwa moja watachukulia hatua za kisheria, na hivyo ndivyo na hicho ndio kilichotokea. Harmonize naye pia amekuja kutilia mkazo kwamba hili swala linafanyiwa kazi kisheria na watu watachukuliwa hatua, watu watatoa fidia na pia vile vile kutakuwepo na vifungo. So pia vile vile basi moja kati ya taasisi au moja kati ya zile tunaweza kusema kwamba nyanja za juu kabisa katika swala zima la sanaa, hii hapa ni baraza hili, Baraza la Sanaa la Taifa ambalo linafahamika kwa jina la BASATA. Ni kwamba bwana BASATA wameingilia hili swala kati, wameingilia kati katika hili swala baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa yamezidi, yani vitu vimezidi kutokea, na wao wakiwa kama walezi wa wasanii na watu ambao wanasimamia maadili katika swala zima la sanaa hapa Tanzania, wameona wasilikalie kimya hili swala, lazima walizungumzie kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea sio vizuri sana katika jamii. So Baraza la Sanaa wametoa taarifa kwa umma. Hii ni barua ambayo inasomeka kwamba Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limesikitishwa sana na matukio na mienendo ya wasanii wa Tanzania katika mitandao ya kijamii kwa kushamiri vitendo vya matumizi ya lugha zisizo na staha, malumbano, kukashifiana na hata usambazaji wa taarifa na video zenye mwelekeo wa kudhalilishana. Vitendo hivi ni kinyume na kanuni ya 25 kifungu cha kwanza mpaka cha 8 ya kanuni za baraza. Tangazo la serikali namba 43 la mwaka 2018. So baraza linatoa onyo na kukemea vikali mienendo na vitendo hivi na kuwataka wote wanaohusika kuacha mara moja tabia hiyo. Baraza litachukua hatua kali kwa msanii yeyote atakayebainika kuendelea na kutenda vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria na kanuni zinazosimamia sekta ya sanaa. Vitendo hivi vinarudisha nyuma juhudi za serikali ya awamu ya sita yenye nia ya dhati ya kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa wasanii, wadau wa sanaa na pato la taifa kwa ujumla. Baraza linaamini na kusisitiza kuwa sekta ya sanaa hususan tasnia ya filamu na muziki wa Tanzania tulipo sasa, zinahitajika juhudi za wasanii wenyewe kwa kujituma zaidi, kuongeza ubunifu ili kufikia tunzo kubwa za kimataifa kuliko kudhani uvumi na kiki, kuliko kudhani uvumi na kiki zenye Kuchafua ndiyo njia ya kupata mafanikio katika sanaa. Aidha, baraza linategemea vile vile kuona hali ya upendo, amani, mshikamano na ushirikiano miongoni wa wasanii na wadau wa sanaa vinaendelea kama hapo awali. Imetolewa na Baraza la Sanaa la Taifa, Mheshimiwa Mniko SMS Mniko ambaye ni katibu mkuu, katibu mtendaji wa baraza hili la sanaa Tanzania, yani BASATA. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Baraza wameingilia kati na kutoa ujumbe huo, na ujumbe huu bwana umepostiwa pia vile vile kwa Baba Levo. Baba Levo naye pia ameweka hii issue na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishamirisha hili tukio, na yeye pia ametunga mpaka wimbo. Wimbo unafahamika kwa jina la Hamo Mavi, ukiwa ni moja kati ya wimbo ambao pia unaonekana kabisa live, dhahiri shahiri kabisa upo kwa ajili ya kumdisa Harmonize, na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo baraza lenyewe pia katika hiyo barua wamegusa hilo swala kuhusiana na hii issue ya wasanii kufanyiana vitu kama hivi. So Baba Levo baada ya kuposti hiyo barua sasa, huyu hapa anaitwa Diva akasema kwamba asante BASATA, akamtagi pale Baba Levo. And then huyu hapa anaitwa Mwathira akasema kwamba hivi nyinyi hamna kitu cha maana mnaweza ongea isipokuwa matusi. Wanaotuma mtusiane hata hamuwajui. Ndio maana wanajiita majina ya wanyama. Jua wao sio binadamu ila ni wanyama. Acheni wawindane wanyama kama wanyama, sisi tukae kimya. Yani wamesema kwamba hii issue au hili beef ambalo lipo sasa hivi ni watu ambao wanajiita majina ya wanyama. Ya maana yake ukimtazama huku Harmonize anajiita tembo, and then huku pia upande wa pili ni kwamba chui ni Rayvanny. So huyu amegusia hiyo point, na pia vile vile hapa anaitwa Jaylan amesema kwamba endelea kuropoka, tukufungie miezi 8 ukagombea udiwani. Hapa anaitwa Maono Bongo amesema kwamba bwana kafute wimbo wako ule, mbuzi wewe. Yani amesema kwamba huyu akafute ule wimbo kwa sababu wimbo wa Baba Levo ule wa Hamo Mavi ni moja kati ya vitu ambavyo bila shaka vitakuwa vimekemewa na baraza la sanaa. Huyu hapa anaitwa Haza. Haza yeye amesema kwamba endelea kuongea utumbo tu dingi, unadhani sisi wengine tunapendaga hizo taarabu zenu? Tunawachora tu, mkiumwa nitakuja kuomba msaada huku huku. Huyu hapa anaitwa Joha amesema kwamba yeye amesema kwamba una haha umekoma, ukafute na ile nyimbo yako kule. Yani kuna ule wimbo wa Hamo Mavi ambao ameutoa siku ya leo, Baba Levo. Ni kwamba watu wanamwambia kwamba ule wimbo kama vipi akaufute kwa sababu ni wimbo wa kashfa kwa Harmonize. Huyo hapa anaitwa Msaki underscore amesema kwamba dai bwana, huu ugomvi unaishije kirahisi hivi mwanangu? Wewe si una hela ya kulipa faini? Endelea tu. Huyu jamaa amesema hivyo. So ni kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli. Baba Levo na BASATA pia wameamua, BASATA wameamua kuingilia kati ili swala. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.